Nasemaje? Mwambieni Sabla anayosema hajasema bado. Bado hajasema mpaka aseme. Unaambiwa bibi yule alitokaga akasafiri akaenda nje ya mji huko, kuna mganga wake huko. Alipofika kule kafanya manuva yake, kafanya manuva yake, kafanya manuva yake. Si mnakumbuka kipindi kile Queen aliingia kwa kasi, alikuja kwa kasi kikili kikili na kuambia bwana Isiaka mpaka ndoa po. Dada akasema usinitanie, akatoka kaenda zake nje ya mji anapopajua yeye. Fanya mambo yake vizuri tu. Akarudi kurudi akahakikisha bwana akamtia mikononi. Akawa naye bwana na akatamba naye kwa muda tu. Lakini unaambiwa penzi limerudi kwa Queen mara moja tena kwa kasi ya 4G. Unaambiwa bwana anaye, bwana anatamba naye, analala naye, anaamka naye, anashinda naye. Naogopa. Naogopa. Waambie ripoti zimetufikia mapema kweupe. Video tunazo na tunatamba nazo. Na tunasubiri kuziachia moja baada ya nyingine. Unaambiwa Queen, Queen, Queen. Jamani, je, acheni ombea raha sana. Unaambiwa bwana yupo pale nyumbani masaa 24, akitoka kaenda kazini, akirudi anarudia pale. Mtoto alikuwa hapati mapenzi ya baba, lakini sasa hivi mapenzi ya baba anayapata. Tena kwa raha starehe. Pambe tu. Babake anamuona, anacheza naye, ana enjoy naye. Lakini unaambiwa mwanzo mtoto alikuwa kumuona babake kwa nadra wiki hadi wiki. Tena wiki yenyewe kufanya masiala amuoni, natumwa hela tu ya msosi na mambo mengine. Lakini baba haonekani. Lakini sasa hivi unaambiwa baba muda wote yuko pale, penzi limerudi, uba huru, mambo shata shata. Shoga yetu tunasikia anaongea hatari na tatalika kaa biski kaa ngoni. Yule mume wangu tu atabaki kuwa mume wangu, atarudi tu. Kwani mwanzo mbona alienda akaoa akarudi? Hey! Mwambieni talaka tumechana. Afu bwana tunaye, tunazunguka naye, tunatamba naye, mpo. Mwambieni Sabla talaka tumechana. Bwana tunaye, tunatamba naye, tunazunguka naye. Hamuogopi nyie? Naogopa, naogopa. Mwambieni hajasema bado mpaka aseme. Mpaka aseme. Lakini bwana tuko naye, hatumwachi masaa 24. Tunalala naye, tunaamka naye, tunatamba naye, pambe tu. Unaambiwa yupo karudi kwa dada. Karudi anatamba. So kwa masurprise yale yanayofanyika, tutawashushia video mtaziona. Bwana akiingia akitoka leo ana surprise hii, kesho ana surprise ile kule. So kwa outing zile anazotolewa Queen. Queen anatolewa bwana. Queen Darling bwana ma surprise. Queen mara akitaka hiki kaletewa. Queen akitaka kile kaletewa. Na bado kuna bonge la surprise inakuja. Habari tunazo na zimetufikia. Kwa Sabla bado ataongea. Alafu kingine, mimi ninavyojua Isiaka Muislamu. Waislamu dini yetu imeruhusu jamani, mnataka kupingana na Mungu, mnataka kupingana na Mungu? Mungu katoa amri, katoa hayo maelekezo. Na mtume akafanya ile sunna. Kwani wengine kaka zetu wasifanye hizo sunna? Unaoa mke wa kwanza, unaoa mke wa pili, kuna thalatha, kuna harba, watatu mpaka wanne. Sasa nyinyi mnataka kupingana na Mungu, nyinyi kina nani? Kina nani nauliza? Eti. Kwa nyinyi ndio mnataka kupingana na amri za Mungu. Sunna zifanywe nyingine tu. Sunna kuwa kaka zetu akiongeza mke wa nne, wa pili, wa tatu, wa nne, mtume alioa mpaka wake 9. Kwa kweli ni mtume, ni nabii, ni mtume wa Mungu. Mpaka wake 9. Kwa maana Mungu alitoa amri hiyo, kwa waacheni mwenye kujiweza aoe. Isiaka mashallah anajiweza, mfanya biashara mkubwa, mpambanaji. Aoe. Binafsi hata mimi kisema sijui imeolewa, mume wangu kanioa, kataka kuongeza mke, kaongeza pili, kwa watoto, aoe tu, atajua mwenyewe, kwa sababu huduma anaifanya mwenyewe.
Kila kitu anafahamu mwenyewe, apambane tu. Turudi kwa dada na Sabla. Tunaambiwa Sabla kachanganyikiwa, haelewi, anapita kiranda, asije atasafiri tena kama alivyosafiri mwanzo. Mimi namshauri akae chini, apige goti, afanye ibada zake, amshtakie Mungu. Basi yani nawaambiaje, mtu yote eti ikukosea, yule hajamkosea, maana kuongeza mke wa pili hiyo sheria. Ila kama una neno mtu kwa kukaraisha kwa kufanya hivi, wewe kaa, piga goti, mshtakie Mungu, fanya ibada zako,